Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ndugu wapenzi wafuatiliaji na watazamaji wa Abuu Othman TV, mbele yenu ni mkurugenzi mkuu wa Shime Online TV. Tupo hapa kwa ajili ya kipindi maalumu ambacho kitahudhurishwa na Abuu Othman TV muda si mrefu kutoka sasa. Kwa hivyo inshallah, karibu Ustadh Musa Abuu Othman TV kwa ajili ya kutoa darasa hili inshallah. Ndugu wapenzi watazamaji, wanayo hamu kubwa na shauku ya kusikiza inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi alghuril mayamin, amma ba'd. Awali ya yote, ndugu watazamaji wa chaneli yetu ya YouTube Abuu Othman TV, kwanza kabisa ni wakaribisheni kama ambavyo mmekaribishwa na mkurugenzi wa Shime Online TV ya kwamba leo tupo na kipindi maalumu kinachoelezea fadhila za mambo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Moja kwa moja niingie katika kipindi cha darsa katika kueleza mambo yanayohusiana na kipindi hiki cha msimu huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watukufu wa Islamu, katika moja ya hadithul Qudsi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiachilia kwamba Al-Qur'an huwa kalamullah, kwamba Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, ukiachilia hiyo, lakini pia kuna hadithul Qudsi ambayo ni hadithi ama ni maneno ambayo yamezungumzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hichi kisa ninachokitarajia kukisimulia hivi punde hapa mbele ama hivi sasa ni kisa ambacho kwamba Mwenyezi Mungu katika hadithul Qudsi hii amemfaharisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye kwamba yeye ndiyo amepewa tunu na nuru ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na hakumfaharisha tu kwamba amempa tunu hiyo ya kwamba ummati wake na yeye mwenyewe kwamba nimekupeni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Haikuishia hapo, bali akamfaharisha hadi kwa mitume wenzi wake. Kwa maana katika hadithi hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema li Musa, kumwambia Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Lakini pia asema imekuwaje Mwenyezi Mungu azungumze na Nabii Musa? Tufahamu na tunawafahamisha watazamaji na wafuatiliaji wa Abuu Othman TV na Shime Online TV ya kwamba katika mitume ya Mwenyezi Mungu na manabii wake hawa wote, kila mmoja wao amempa daraja yake na kipawa chake. Miongoni mwa vipawa alivyopewa Nabii Musa alayhi salatu wassalam ni kwamba yeye huwa kalimullah. Yeye Nabii Musa ni mmoja katika wale ambao wamepewa kipawa cha kuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukaona hata katika hii hadithi ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamzungumza Nabii Musa, lakini kwa fahari ya kumfaharisha mtume wake Muhammad mbele za manabii wengine. Wakati aliposema kumwambia Nabii Musa kwamba inni ataitu ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nuraini, asema inni ataitu, Mwenyezi Mungu maneno haya asema yeye mbele ya Nabii Musa kwamba mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nimeupa ummati Muhammad, ataitu ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ummati Muhammadi nimeupa tunu ya nuru sampuli mbili, likaila yadhuruhum dhulmatan, ili kwa nuru mbili hizo wasipate dhurika na viza vya sampuli mbili. Kwamba katika hadithi hii, hadithul Qudsi, Mwenyezi Mungu anamsimulia Nabii Musa alayhi salatu wassalam ya kwamba anampa habari za ummati Muhammad kwamba huu ummati Muhammad au huo ummati Muhammad mimi nimeupa nuru sampuli mbili, sampuli ambazo makusudio nini? Likaila yadhuruhum dhulmatan, ili wasipate dhurika na viza sampuli mbili. Faqala Musa alayhi salatu wassalam, Mtume Musa akamwambia Mwenyezi Mungu Akasema na yeye kumwambia Mwenyezi Mungu, man nuraini ya Rab, ni zipi hizo nuru mbili e Mola wangu? Umesema kwamba umati Muhammad umeupa nuru mbili ili usipate kudhurika na viza vya sampuli mbili. Ndio akamwambia man nuraini ya Rab, ni zipi hizo nuru mbili e Mola wangu? Faqala taala, Mwenyezi Mungu aliyakuwa ametukuka akamjibu Nabii Musa kwa kumwambia nuru Ramadhan wa nuru al-Qur'an. Asema nuru nilizoupa ummati Muhammad ambazo ni mbili, asema ya kwanza awaluha, ya kwanza yao ni nuru ya Ramadhan, kwamba huu mwezi mtukufu wa Ramadhani haukupewa umati wowote kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana yake ni kwamba hata ukienda kunukuu kule aya ya Suratul Baqara kwamba aliposema Mungu baada a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim, ya kwamba ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kwamba wale ambao kwamba wameamini imefanywa lazima wao ibada ya kufunga kama ilivyofanywa lazima ibada hiyo hiyo ya kufunga kwa waliokuwa kabla yetu, manake waliotangulia. Lakini hao waliotangulia nyuma zilizopita walifaridhishiwa ibada za kufunga isiyokuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, bali mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao kwamba ni tunu na ni nuru kwa ummati Muhammadin faqat, yani ni ummati Muhammad tu ndio wamepewa ibada ya kufunga inayoitwa Ramadhani, na nyumati zilizotangulia wamepewa ibada za kufunga kwa namna yao, lakini Ramadhani ni ummati Muhammadi tu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kawa anamwambia, anamfahamisha Nabii Musa kwamba hizo nuru mbili nilizoupa ummati Muhammadi, nuru ya kwanza ni nuru ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini thaniha, nuru sampuli namba mbili, nuru ya pili ni nuru al-Qur'ani, ni nuru ya hii kitabu Qur'ani. Na utakuja kuona nuru mbili hizi kwamba hiyo nuru ya Ramadhani ambayo tumepewa sisi ummati Muhammad na hiyo nuru ya Qur'ani ambayo tumepewa sisi ummati Muhammad, utakuja kuona ni mawili yenye kufuatana, huo mwezi mtukufu wa Ramadhani na hiyo nuru ya Qur'ani ndio hiyo hiyo unzila fihi, yani hiyo Qur'ani ambayo ni nuru ya pili kwa mujibu wa riwaya ilivyoteremka kwamba nuru ya kwanza ni Ramadhani, nuru ya pili ni Qur'ani. Lakini hii Qur'ani nayo ikawa imeambatanishwa pamoja na mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ndiyo kumepatikana nuru ya Qur'ani, na ndio ikasemwa katika mahali shahidi pale tuliposema unzila fihi alquran, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ndiko pahala ambapo Qur'ani ya Mungu iliteremka. Kisha Nabii Musa alayhi salatu wassalam akamwambia tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa madhulmatan ya Rab, nimefahamu kwamba nuru mbili ni umenifahamisha ni nuru ya Qur'ani na nuru ya Ramadhani, na kwa nuru hizo umesema wasipate dhurika ummati Muhammad na viza vya sampuli mbili. Wa madhulmatani ya Rab, na ni vipi hivyo viza viwili Mwenyezi Mungu? Fakala taala, Mwenyezi Mungu mtukufu akamwambia Nabii Musa, dhulmatul qabri wa dhulmati yaumil qiyama, asema kiza cha kwanza ni kiza cha kaburini, lakini kiza cha pili ni kiza cha siku ya yaumul qiyama, siku ambayo tumeambiwa yaumun adhim, ni siku yenye hekaheka kubwa. Kwa hiyo watukufu wa Islam, kupitia nuru mbili hizi sisi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tukazitumia vyema, tukawa ni alamilina, tukawa ni wenye kuutumikia mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao ni nuru namba moja hiyo, tukawa ni wenye kuitumikia kitabu cha Qur'ani ambao ni nuru namba mbili, imeteremshwa ndani ya mwezi huo huo wa Ramadhani ambao ndio mwezi wa Qur'ani, tukawa twatumia vyema mawili haya, basi tutaepukanishwa na adhabu za kabri. Miongoni mwazo za adhabu za kabri ni kuwekwa kiza ndani ya makaburi yetu, lakini pia na heka heka za siku ya Kiyama tutaepushwa nazo tukiwa tumeuchunga vyema mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao ni nuru kwetu ummati Muhammad, lakini pia tukawa tumekisoma kitabu cha Mungu, lakini hatukukisoma tu bali na tukakiishi. Kwa hiyo watukufu wa Islam, Na wafuatiliaji wa Shime Online TV pamoja na wafuatiliaji wa Abuu Othman TV la kuwaachia katika wakati huu kwenye kipindi chetu hiki cha faida na fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kwamba kila mmoja aondoke kwa maneno yake mafupi ya kwamba ummati Muhammadi umepewa nuru mbili, ambao ummati Muhammadi ni sisi, ni mimi na wewe, kwamba tumepewa nuru sampuli mbili. Kwa nuru mbili hizo tukizichunga vyema, manake hatutapata kiza ndani ya makaburi yetu, lakini yaumal qiyama tutakuwa ni wenye kuangaziwa. Pale watu wametandwa na kiza namna tafrani, sisi tulioichunga Qur'ani tukaiishi na tukauheshimu mwezi wa Ramadhani, siku ya Kiyama tutakwenda kuwekwa pahala pazuri na makaburi yetu hayatakuwa na viza. Nimwombe Mwenyezi Mungu atujalie sisi minalladhina yastamiuna alqaula fayattabiuna hasana, atujalie ni wenye kusikia mazuri na kufuata yaliyokuwa mazuri. Baada ya kusema hayo, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa hiyo.